Jina naitwa Amadi Omari Furahisha, natokea kwenye jimu ya Dovya Boxing, inapatikana makabila ya sita Yombo Dovya. Mimi nilimwambia Ally Kilongola kutokana na vipi wenzake wote anakimbia, yeye kakubali kaingia choo cha kike. Na nishamwambia kwamba supu haitoi nazi, ikitoa nazi ni mchuzi. Mimi napenda kuwashukuru ndugu zangu walionipa support wote wa makabila ya sita na meneja wangu Bigi BID mzee wa Simba na AKA, kuna mwingine anaitwa Omari Kimweli yupo Australia. Namshukuru kwa support yake na kocha wangu namshukuru Haji Abdalla Pela. Mimi naweza kuambia kwamba jimu yetu Yombo Dovya ni mpya, ila inataka kuja kuonyesha maajabu. Na ndugu zangu wote wa makabila ya sita naambia ushirikiano ndo muhimu. Nachotaka kuambia ushirikiano ndo muhimu. Hakuna haja nizeta raundi moja mimi ninavyokuambia. Mimi si mjanja. Mimi namwekea gadi anapiga piga hapa pasa, mimi nikipiga imo target. Si unajua mimi nimetoka kwenye mashindano mabingwa mabingwa. Nimeenda Australia, China, Brazil. Yaani mimi nataka niwaambie mimi siogopi yoyote atakayetokea tufanye kazi. Mimi nimekuja kufanya kazi. Yoyote atakayekuja safi. Yoyote nipo tayari kwa muda wote saa yote. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu nimemaliza mechi yangu salama najiandaa kwa mechi nyingine itakayokuja yoyote. Ila mimi nataka niwaambie wanangu wote wa makabila ya sita support kubwa sana. Meneja yangu Bigi Omari Kimweli Australia. Big up kwa yote.
Naitwa Ali Mohamed Kilongola. Huu mchezo ulikuwa ni mzuri tu. Mimi naweza kusema kwamba kinachotokea mchezo wote unakuwa na matokeo matatu: suluhu, ushindi na kushindwa. Kilichotokea hapa mimi naweza nikasema ni kwamba sababu raundi zilikuwa 4, lakini mwisho wa siku nimekuja kuambiwa kuna raundi 6. Mimi nimejipanga kwa raundi 4. Lakini nikaamua nicheze kutokana na nimekataa KO, sababu ningekataa kama kuna raundi 4 wangesema KO, ingekatishwa game ingeonekana nimepigwa KO. Lakini nikaona bora nipambane hizo raundi zilizobakia. Sikubaliani nao matokeo, sababu wote tumescore, yeye kanigusa na mimi nimemgusa. Hamna, kawaida mchezo siku zote unashambulia na unakuwa na target, unamsoma adui yako anataka kufanya nini. Ndio mchezo wa ngumi siku zote jinsi ulivyo. Hata yeye mwenyewe kapiga ngumi nyingi sana kwenye gari. Sio kama kila ngumi ya kupanosha kubwa nikuta. Ngumi nyingi kwa anapiga kwenye gari, kama mwanzo alivyoanza zote kukapiga kwenye gari.